Mange Kimambi amemwamkia Zari the Boss Lady siku leo. Of course kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna maneno mengi sana ambayo amekuja kuyaandika. Of course nitayasoma hapa kuhusiana na Zari the Boss Lady kumsema Fantana. Fantana ni huyu mrembo ambaye kulikuwa kuna clip ambayo ilikuwa inavuja sana, ile clip ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akikisi na mrembo. Sasa huyu mrembo ndio huyu hapa Fantana, ambao mambo mengi sana yaliibuka, watu wakamhusisha Zuchu, vitu kama hivyo. Kulikuwa kuna bifu za chini kwa chini ambazo zinaendelea kati ya Zari na huyu mrembo Fantana. Sasa Mange Kimambi amekuja kuliingilia ili swala na kulivaa. Of course kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuandika hapa vitu vingi sana, acha nikusomee hapa ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Kwanza ameanza kwa kumtagi Fantana na akamwandikia kwamba asikiliza Toto, anamuita Toto huyu Fantana, yani Mange amekaa kwa upande wa Fantana siku ya leo. Ameanza hapa, sikiliza Toto, naona wamempa huyo kizeejiwe kuwa ulikuwa arrested Marekani. Yani anamwambia kwamba huyo kizeejiwe ambaye ni Zari the Boss Lady ameambiwa kwamba Fantana alikuwa arrested Marekani. Akaja kuandika hapa, sasa hiyo isikurudishe nyuma Toto. Huyo Zari ana 5 years ban ya kuingia UK, ana miaka 5 ya kuzuiliwa kutoingia Uingereza. Akaandika kwamba yuko 2 years now into the ban, yani ana miaka 2 tu toka hiyo ban imeanza. Na akaja kuandika hapa why banned, yani kwa nini amezuiliwa kuingia UK Uingereza. Ameandika kwamba aliingia UK back in the days na passport yenye umri mkubwa, then 2 years ago akaingia UK na passport imemrudisha umri nyuma, though alicheat Zari. Of course, mara ya kwanza aliingia UK akiwa na passport ambayo ina miaka mingi, umri wake ukiwa umeenda. Then kwa mara ya pili akaja kuingia UK umri wake ukiwa umerudishwa nyuma, yani kajipeleka kwenye utoto. Akaandika kwamba so next season akitaka kukupa pressure kuhusu historia yako ya Marekani, mwambie yeye mwenyewe criminal wa fraud, ndo maana hawezi kuingia Uingereza. Ukitaka na mawe mengine uje nikupe Toto, usisumbuke na asikusumbue akili. Alafu ameona makalio vile imekaa sexy. Sasa afananishe na lile lake, yuko amekaa kama Joyce Wowowo. I don't know Joyce Wowowo ni nani ambaye anamzungumzia hapa Mange Kimambi, na amekuja kuendelea kuandika hapa, yani kwenye ucriminal asikusumbue kabisa. Kwanza ex wake alikuwaga mganga feki, alafu Zari ndo anamletea wateja. Wametapeli watu na uganga wao feki, ndo akapata hela ya kuanzisha hicho college na mahouse girl wa South Africa. Afantana akaja kumtagi hapa, kama vipi next season nipe episode moja tu nichukue nafasi yako, nitamchamba huyo from head to toe. Kwanza mie nitaingia pale na mavitu OG, sio yeye vya China, alafu nitaingia na bank statement, nitamwambia na yeye alete yake, tuone nani ana hela. Kwanza ile show nzima ningewavuruga mpaka maproducer waizime show. Ingekuwa mtu akiniambia hi Mange, namwambia leta bank statement kwanza ndo unisalimie, sitaki ufeki wenu wa vigari vya kukodi, yani show ingekufa maana ningewavuruga tu. Huyo ni Mange Kimambi ambaye amekuja kuzungumzia hiyo issue ambayo Zari the Boss Lady ameambiwa kuhusiana na Fantana kwamba alikuwa arrested na alikamatwa Marekani. Sijui ni shughuli gani ambayo ilipelekea Fantana kukamatwa kule Marekani, cause Mange Kimambi hapa hajaizungumzia. I don't know ni issue gani ambayo imemfanya huyo Fantana akamatwe Marekani, lakini Mange Kimambi amekuja kukaa upande wa Fantana na kumtoa pressure na kumtoa hofu, cause ni bifu ambayo inaendelea kwa muda mrefu sana, bifu ya Fantana na Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivizungumzia. Issue kubwa ni Diamond Platnumz ambaye amekuja kuingia hapa kati. Fantana anaonekana na ukaribu mkubwa kabisa na Diamond Platnumz, though Zari the Boss Lady apendi ule ukaribu na Diamond Platnumz. Anasema kwamba Diamond Platnumz haitakiwi akae na watu kama hawa ambao hawaeleweki. Of course ndio vitu ambavyo Zari the Boss Lady anavizungumzia. So Mange Kimambi ameona sio kesi aje kumshushia dongo Zari the Boss Lady, ni dongo limefika kweli kweli.
Of course Fantana, I don't know kama atakuwa anaelewa Kiswahili, lakini atatranslate hii caption hapa na ataelewa ni kitu gani ambacho Mange Kimambi anakizungumzia. Maana Mange Kimambi bwana amekuwa ni mtu ambaye ana bifu kwa muda mrefu sana na Zari the Boss Lady. Moja kati ya story ambayo niliwahi kukupea of course ni story ya Zari the Boss Lady kumzungumzia Mange Kimambi kwamba haelewi kama yupo na pressure zitakuja kumuua. So bifu yao inaendelea kwa muda mrefu sana, bifu ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia hiyo bifu itakuja kuisha lini, maana kuna kuelekea sio mchezo, yani bifu imekuwa ikidumu kwa muda mrefu sana. Sasa acha tumcheki hapa of course Zari the Boss Lady vitu ambavyo ameviandika na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuposti picha ikiwa inamuonyesha amevalia gauni fulani hivi linaonekana ni la gharama sana, japokuwa Mange Kimambi anasema kwamba anavaga vitu fake of course, na amekuja kuandika ujumbe hapa chini, amesema kwamba huwezi kuwa kama wao, lakini unaweza kuwa na heshima kama zao. Of course alichokuja kukiongea hapa kupitia caption ambayo ameiandika of course, na amepiga picha hapa, photoshoot nyingi sana, na huyu mtu ambaye amekuja kupiga naye picha hapa of course akiwa amefunikwa uso na vitu kama hivyo. Ni mrefu sana huyu jamaa ambaye kapiga naye picha hapa. So ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya wawili hawa, of course Mange Kimambi, Zari the Boss Lady. Let we finish here bwana, maana haya mambo yanaendelea ni mambo mengi sana. Of course hao ni watu wawili ambao beef lao limeanza kwa muda mrefu sana. Mange Kimambi sasa hivi ameamua kumkingia kifua Fantana. Of course unaweza ukaniandikia comment yako hapo, ni nani ambaye unamkubali katika hili bifu na ukaniambia. Of course sawa kusubscribe The Third TV kwa ajili ya kupali kweli. Of course Fantana, I don't know kama atakuwa anaelewa Kiswahili, lakini atatranslate hii caption hapa na ataelewa ni kitu gani ambacho Mange Kimambi anakizungumzia. Maana Mange Kimambi bwana amekuwa ni mtu ambaye ana bifu kwa muda mrefu sana na Zari the Boss Lady. Moja kati ya story ambayo niliwahi kukupea of course ni story ya Zari the Boss Lady kumzungumzia Mange Kimambi kwamba haelewi kama yupo na pressure zitakuja kumuua. So bifu yao inaendelea kwa muda mrefu sana, bifu ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia hiyo bifu itakuja kuisha lini, maana kuna kuelekea sio mchezo, yani bifu imekuwa ikidumu kwa muda mrefu sana. Sasa acha tumcheki hapa of course Zari the Boss Lady vitu ambavyo ameviandika na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuposti picha ikiwa inamuonyesha amevalia gauni fulani hivi linaonekana ni la gharama sana, japokuwa Mange Kimambi anasema kwamba anavaga vitu fake of course, na amekuja kuandika ujumbe hapa chini, amesema kwamba huwezi kuwa kama wao, lakini unaweza kuwa na heshima kama zao. Of course alichokuja kukiongea hapa kupitia caption ambayo ameiandika of course, na amepiga picha hapa, photoshoot nyingi sana, na huyu mtu ambaye amekuja kupiga naye picha hapa of course akiwa amefunikwa uso na vitu kama hivyo. Ni mrefu sana huyu jamaa ambaye kapiga naye picha hapa. So ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya wawili hawa, of course Mange Kimambi, Zari the Boss Lady. Let we finish here bwana, maana haya mambo yanaendelea ni mambo mengi sana. Of course hao ni watu wawili ambao beef lao limeanza kwa muda mrefu sana. Mange Kimambi sasa hivi ameamua kumkingia kifua Fantana. Of course unaweza ukaniandikia comment yako hapo, ni nani ambaye unamkubali katika hili bifu na ukaniambia. Of course sawa kusubscribe The Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi, and make sure una turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zinaweka hapa. Mpaka wakati mwingine tena, ciao ciao.